Kwanza nimshukuru Mungu, tumesafiri tumefika Mbeya salama, na tumeweza kuamka leo salama na tuko hapa uwanja wa Sokoine. Mchezo wa leo kwa Simba, kwa sisi kwetu, japo sisi hatuna pressure yoyote, ila hauwezi kuwa mchezo mwepesi kwa sababu Prison wanagombania kutoka kule chini at least wasogee huku juu. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mgumu, na pia ukiangalia kikosi chetu tuna baadhi ya majeruhi, wachezaji ambao ni tegemeo kabisa. Kwa hiyo mechi ya leo haiwezi kuwa mechi rahisi, na imani kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana sana sana, lakini sisi tunataka kuweka heshima, tunataka kumwagilia moyo, tunataka kufurahi, tunataka furaha, kwa sababu sisi ndo mashabiki wenye furaha zaidi Tanzania kuliko mashabiki wengine sasa hivi, kwa sababu japo timu yetu haiko vizuri, ila tuna furaha. So tunataka furaha na imani kwamba watatupa furaha siku ya leo.
Wanasema Mbeya ameingia kinyonge, vipi?
Hapana, sisi hatuwezi kuingia kinyonge hata siku moja. Na kama umeona vibe la jana, watu wamepokelewa, timu imepokelewa vizuri sana. Na japo wao walikuwa hapa, mimi nimefika hapa lakini sioni chochote. Yaani kama vile hakuna chochote. Huu bingwa leo ingekuwa Simba ndo anaupokelea hapa Mbeya, nafikiri barabara zote zingefungwa, pasingekuwa panapitika. Lakini kwao halikuwa na vibe. Kwa hiyo sisi tumeingia kwa tuna vibe. Kwani tuna shida gani? Tunajua timu yetu imepoteza, tunafurahi timu yetu, tunajua kwamba timu yetu inacheza vizuri sasa hivi, tunajua kwamba timu yetu imekosa ubingwa, lakini tunajua kwa nini timu yetu imekosa ubingwa. Kwa hiyo tunajua kwamba timu yetu itaboreshwa, kikosi kitaboreshwa na msimu ujao utakuwa msimu mzuri kwetu. So sisi tuna furaha na tuna imani kwamba leo tutamwagilia moyo barabara.
Mnacheza na timu nzito ngumu ambayo ikitokea kama watapoteza mechi kadhaa zilizobaki wanaweza wakashushwa daraja. Vipi mchezo huu, haudhani kwamba utakuwa na mgumu wowote kwa upande wa Simba, ikizingatiwa Simba mpaka sasa kuna wachezaji wawili ambao mmeweza kuwauza, mmoja mmeuza, mwingine mmemaliza nao mkataba?
Nafikiri nitangulia kusema kwamba haitokuwa mechi nyepesi. Haitokuwa mechi nyepesi, lakini Simba sisi tunataka tuendelee kuweka heshima. Tunajua kwamba Prison ni timu ambayo inatusumbua. Mechi ya mwisho ambayo ya mwisho tuliocheza nao wao wakiwa home walitufunga, ilikuwa walicheza uwanja wa nani? Mandela, yes. Uwanja wa Mandela wakatufunga goli moja. Wako vizuri wakiwa nyumbani kwao. Ni timu ambayo ni ngumu tunajua, ila sisi tunahitaji furaha. Na sio kwamba wachezaji wawili kukosekana kwenye kikosi chetu ndio kikosi kinakuwa kimepotea. Simba ina kikosi kipana, ina kikosi kizuri, tunajua japo kuna wachezaji hawapo ambao wako majeruhi, na tunajua kwamba kuna wachezaji ambao tayari Simba wameshawaacha wameondoka. So tuna imani waliokuwepo watatupa heshima na watatufurahisha na tutapata furaha ndani ya Sokoine.
Majira kama haya jana kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City, mida kama hii mashabiki walikuwa ni nyomi, lakini leo kidogo uwanja umepoa, mashabiki bado hampo wengi kivile. Ni kwamba mashabiki mmekata tamaa na timu yenu au nadhani ni kwa sababu kuna shida gani? Mashabiki sio wengi sana leo.
Sisi hatuwezi kukata tamaa kwa sababu kama unavyojua kwamba Simba haina chochote inachogombea msimu huu. Hatuna kombe tunalogombea, lakini angalia niko hapa nje ila naona kuna vibe la watu wengi na muda bado, na imani kwamba leo uwanja pia utakuwa unapendeza. Wana Simba hawana pressure, hawana tatizo na timu yao, wanaisupport timu yao, wanakuja. Nimeona magari mengi sana kutoka sehemu mbalimbali, kosta nyingi zimetembea. Kwa hiyo means kwamba muda hujafika kuingia uwanjani. Watu watakapoingia uwanjani watakuwa wengi sana. Wanaisupport timu yao na wanajua kwamba timu yao haijawapa kombe lolote msimu huu, ila wapo kwa ajili ya timu yao. Na yule shabiki ambaye leo anakuwepo uwanjani na leo yupo kwa ajili ya kuja kuisupport timu yake, yoyote aliyotoka sehemu popote, huyo ndo shabiki wa kweli ambaye anaithamini timu yake. Timu inapokuwa katika hali mbaya, yeye yupo na timu yake na wala hawezi kukata tamaa. Na imani mashabiki ambao wataingia uwanjani leo kuja kuisupport Simba ambayo msimu huu haijafanya vizuri, haijapata makombe, hao ndo mashabiki wa kweli wa damu wanaoipenda timu yao.
Wenzenu Yanga leo wana enjoy kule Dar es Salaam, wameliteka jiji, wamelisimamisha jiji. Vipi kwenu, mnajisikiaje?
Vile vitu vya kawaida sana, sisi tushavizoea ndani ya miaka minne tumefanya.
Na basi lao jipya.
Wao wanafanya, wao ile basi la kukodi mwanangu limetoka Uganda, limekodiwa, wamenakshi na rangi zao, lakini sio la kwao. Vitu vya kukodi, wanapenda sifa. Sisi tumewaacha leo wao wapende sifa, lakini sisi tunaangalia msimu ujao tunataka nini. Tunajua kwamba tuna mapungufu kwenye kikosi chetu, hicho ndio kikubwa ambacho tunaangalia. Tunataka timu yetu ifike mbali. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia ni kuisupport timu yetu na kuja kwa ajili ya timu yetu, na tunajua kwamba msimu unaokuja timu itatuletea wachezaji wazuri, tutafurahi kama tulivyozoea kufurahi ndani ya miaka minne. Tumepokea ubingwa ndani ya miaka minne, tumefurahi. Wenzetu miaka minne walikaa wakachoma mahindi, wameota moto sana, hawajapata ubingwa miaka minne. Kwa hiyo waliusubiria sana. Leo wakifurahi, isokee wafurahi, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu nao amewaepusha na jambo. Wangekosa ubingwa msimu huu, maanake kuna kitu kikubwa kingetokea Tanzania. Mungu ametuepusha na balaa kubwa. Kwa hiyo lile balaa ambalo tumeepushwa nalo leo, acha wao wafurahi, ila sisi wao wanafurahi, Sisi tuna furaha zaidi. Mimi jana nimekuja huku, nimetembea sehemu mbalimbali, vibe ni wana Simba wana vibe kuliko wao. Wamepata ubingwa lakini hawana furaha, hawana raha kwa sababu ubingwa wenyewe wa mchongo tunajua. So hawana furaha kwa sababu ukiangalia na lile kombe kidogo linawanyima hata raha na wao. Kwa hiyo so wacha waendelee kufurahia, miaka minne wamesubiri, lakini sisi tunawaambia tumeteleza mara moja na tunajua wapi tulipotelezea, tunajua wapi tulipokosea na tukajikwaa. Kwa hiyo hatutaweza kurudia kosa lile msimu unaokuja. Msimu unaokuja ni furaha.
Manara amesema ametoka na kombe kwenu na amelipeleka Jangwani. Vipi hiyo, mnaamini katika maneno yake?
Hapana, mimi siamini. Kwanza Manara ni mwana Simba. Manara sio Yanga. Yule ni mwana Simba halisi kutoka moyoni. Hana furaha kule aliko. Kule yuko kwa ajili ya maslahi. Kuna vitu ambavyo anavitafuta kule ili aweze kupata maisha yake, aweze kuendelea. So mimi ninachoamini anayezungumza ni kwa ajili ya kuwafurahisha mabosi zake. Yeye aendelee kuzungumza, aendelee kuwafurahisha mabosi zake, lakini ukweli alionao moyoni mwake anajua yeye ni nani na kule anafanya nini. Kwa hiyo maneno yake sisi hayatutishi.
Kimataifa msimu unaokuja Yanga wanaanzia hatua ya awali kabisa na nyinyi pia mpo. Vipi, mtaendeleza rekodi yenu au nadhani Yanga wanaweza kupiga gap?
Wanaanza hatua ya chekechea. Yaani wale ni watoto wa chekechea, wanaenda shule, wanapelekwa, tunawashika mikono, sisi tunawapeleka shule. Kwa sababu wenyewe wanaenda kuanza hatua ya vidudu kabisa. Sisi tunaenda kuanza raundi inayofuata. Maanake sisi tuko juu. Na ukubwa wa Simba umeletwa ndani ya miaka minne kwa Simba kufanya vizuri. Simba imeweza kuingia hatua ya robo finali kwenye mashindano ya CAF mara tatu kwa misimu minne. Kwa hiyo ni timu ambayo imefanya kitu kikubwa, ni timu ambayo imejikusanyia pointi nyingi katika bara hili la Afrika, na sasa hivi ina pointi nyingi kuliko wao, na that's why tunaanzia hatua ya juu. Tunaanzia hatua ya juu kwa sababu sisi ni wakubwa kuliko wao. Wao wanaenda kuanza chekechea. Tutawafundisha namna gani ya kule kimataifa tunavyofanya ili tunafanikiwa, kwa sababu wenzetu wale bwana wakishaingia kule wanaenda hatua ya kwanza, hatua ya pili, wamemaliza kazi, hawafiki mahali. So sisi tumeanzia hatua ya mbele kwa sababu wao bado ni wadogo, na sisi tunawaambia kwamba kule kimataifa hakuna figisu figisu, kule kimataifa hamna magoli ya mchongo, kule kimataifa marefarisi wale wa kwetu hapa Bongo, kule kimataifa vitu ni vikubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tuko kule tume advance kabisa kuliko wao. Kwa hiyo sisi tunawaambia tukutane kimataifa, tutaona nani ambaye ni giant wa Tanzania na nani ambaye analiwakilisha Tanzania vizuri zaidi ya timu nyingine.
Shukrani sana.
Asante.